Anachukua anaweka.
Okay, anapochukua na kuweka tu aisee, moja kwa moja mie nami hapo hapo nachukua fedha na kuiweka juu ili tuweze kuanza mazungumzo mie na msimamizi katika basi shirika hili la kupambana na majanga moja kwa moja ndani ya studio, tukiweza kupiga gumzo na tukiweza kujadiliana kuhusiana na maswala na ambayo basi yana adhiri tu wanawake kuhusiana na baa la njaa na vile vile pia swala la ukame. Hujambo Bwana Mustafa, karibu tena sana studioni.
Sijambo. Asante.
Naam, unaweza ukakaribia mikrofoni yako tu kidogo ili tuweze kusemezana. Habari za asubuhi?
Nashukuru, nimeamka salama salmin.
Safi, mwamkue msikilizaji wetu.
Hamjambo wasikilizaji wa Radio Jangwani.
Aha. Mara nyingine tunapatana hapa Bwana Mustafa, karibu tena sana.
Asante.
Kipindi hichi tukizungumza kuhusiana na maswala na ambayo yameweza ama namna ambavyo mwanamke ameweza kuathirika na swala hili la janga la ama basi la baa la njaa moja kwa moja, na hivyo takuwa naye Bwana Mustafa katika mazungumzo haya, msikilizaji wangu, mazungumzo na ambayo yameletwa kwako na kufadhiliwa na shirika la Women in News, One Ifra Women in News. Ila mazungumzo yatakayozungumzwa hapa hayawakilishi wala kusimamia msimamo wa shirika hili la Women in News. Na hivyo moja kwa moja tuanze kuanzia pale Bwana Mustafa, baa la njaa au swala la ukame. Nasema pana watu wanashindwa kutofautisha kuhusiana na masuala yale, hivyo tuanzie pale.
Yes. Okay, asante sana. Nashukuru kwa maana wakati huu.
Naam.
Ningependa tu kuleta wazi mambo kadha kuhusu ukame.
Mhm.
Mojawapo ni kwamba watu wanasema famine or famine
Ehe.
ndio tuko hali yake sasa.
Ehe.
Lakini nataka kusema kwa Kiswahili ni famine ni ukosefu mkubwa sana wa chakula ambayo imeathiri sehemu kubwa na inasababisha watu kufa, mali kufa na hata magonjwa yapo.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe.
Hiyo ndio tunaita famine. Is a severely widespread shortage or lack of food na mpaka inalete maafa katika nyumba ama katika jamii. So hatujafika kama kaunti hizi 10 ambazo zimeangaziwa Kenya ziko katika hali ya ukame, hatujafika wakati ya famine. Nakumbuka kama 1985 huko Ethiopia ilikuwa na famine na watu walikufa na mpaka dunia ikawachangia pesa kupitia ile wanamuziki kina ule Michael Jackson, kina Dolly Parton, kina Kenny Rogers na wengine wengi, wakahamasisha dunia wakatoa pesa nyingi sana kuwasaidia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini sisi hatujafika hapo. Sasa ukame ni sisi tuko katika drought ambao ni ukame.
Sisi tuko stage gani? Tuko drought. Ehe. Ehe.
Ndio sasa nafikiri nimeleta hiyo usawa.
Ehe.
Na kwa hiyo basi katika kaunti hizi 10 ambazo zimeathirika na ukame, Marsabit County ni mojawapo.
Mhm. Aha. Mhm.
Na Marsabit imeathirika sana sana kwa sababu tumekosa mvua mawili, mvua ya masika na mvua ya vuli haijafanya vizuri tangia 2020 na mpaka sasa.
Mhm. Aha. Aha. Mhm. Aha.
Mvua ya mvuli na ya masika ya 2019 na 2020 haijafanya vizuri, na wanatarajia tena kutoka mvua hii ya mwezi wa 10 na 11, 12 haitafanya vizuri pia.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So tutakuwa karibu season 3 bila mvua.
Aha. Bila mvua.
So tuko katika hali hatari, na saa hii katika kaunti hii ya Marsabit, sub county ya North Horr na Laisamis ndio zimeathirika zaidi, ikifuatwa na Saku na sehemu kidogo huko pande ya Moyale kama Rawana na mahali naitwa Walda na huko Golbo.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Hizo ndio sehemu ambazo zimeathirika pande ya Moyale, lakini Moyale kwa kiasi ilipata mvua nzuri msimu huu.
Aha. Aha.
Naam.
Okay. Maeneo yameathirika, kaunti inaathirika sasa hivi umesema tupo katika ukame. Nani ambao wameathirika zaidi katika swala hili?
Kwa kweli ni wengi wameathirika, lakini kwa sababu siku ya leo tunaangazia wanawake katika ukame, wanawake ndio wanaathirikanga zaidi.
Ehe. Katika ukame wanawake huguzwa sana.
Wanawake si peke yao, wanawake, wasichana na watoto.
Mhm. Mhm.
Kwa kuwa majukumu ya wanawake inazidi kuwa nyingi, inaongezeka.
Ehe.
Kwa kawaida katika sehemu hii kame, unakuta kina mama wanafanya kazi masaa 18.
Aha.
Sasa inaenda, unaona atapumzika tu masaa 6.
Aha.
Sasa imeongezeka zaidi, inaweza hata mpaka masaa 20 mama anafanya kazi.
Mhm.
Kwa sababu anatengeneza chakula, anatengeneza nyumba, anaenda tafuta maji, kuni, mara nyingine na wana wakichunga mifugo hao wadogo, mbuzi, kondoo.
Mhm. Mhm.
Saa ingine wanasafirisha kutafuta kuni.
Ehe.
So wako na kazi nyingi, hata mpaka ina affect kina wasichana, mpaka wanaondolewa katika shuleni wakuja wasaidie mama na hata wasaidie watoto, mambo kama haya.
Mhm. Aha.
Naam.
Na swala hili ambao wameathirika sana wanawake, wasichana na watoto.
Naam.
Tuingie pale, wao wanaathirika kivipi wanawake, wasichana na hata watoto hawa? Athari kwa janga hili au swala hili la ukame kwa wasichana ni kivipi?
Tuseme tu kwa kina mama na wasichana ni kwamba sana sana kina mama wanapunguza kukula chakula. Kwa sababu chakula inaadimika katika nyumba. Mama kwa kawaida ako na roho ile mkubwa sana. Huwa anajinyima aweze kumpatia wale ambao wanaishi kwake, anapatia mzee, anapatia watoto wadogo, na yeye ndio mtu wa mwisho katika nyumba kula chakula.
Ehe.
Na katika hali hiyo sana sana huwa anapungukiwa, anaweza kosa chakula kwa sababu chakula hakitoshi katika nyumba ile.
Mhm.
Pamoja na wasichana vile vile wanaathirika na kwa njia ya maji. Kina mama sana sana wanakosa maji haitoshi, na sasa inaathiri usafi wa mama katika kujing'arisha katika mwili wake, na kupitia hivyo kuna magonjwa ambayo yanaweza kuathiri kina mama ambayo inaletwa na kukosa ule usafi.
Ehe.
Unajua mama ni muhimu, maji ndio inaleta usafi katika nyumba.
Ehe.
Na kama mama ni msafi, upendo pia inaongezeka. Na kwa sababu ya ukosefu wa maji unakuta kuna ugomvi katika nyumba, mzee anaweza kukataa ule mama, anaanza kumpiga.
Ehe.
Wengine hata wanaweza kutengana kwa sababu ya tatizo la kukosa usafi katika nyumba.
Aha.
Sana sana katika hali ya kutafuta maji, mama anaathirika kwa sababu majukumu yanaongezeka.
Mhm.
Anatumia wakati nyingi sana akienda kutafuta maji, na maji inakuwa ni mwendo mrefu kwenda makilomita kama 20, njia moja na kurudi another 20.
Aha.
So unakuta hata kutengeneza chakula saa ya chakula kutengenezwa inachukua muda.
Inakuwa balaa. Mhm.
Badala mkule lunch saa 7 mnakuja kula kama saa 10.
Du.
So hizo ndio na wasichana nao wanatoka shuleni wanakuja kusaidia mama.
Aha. Inakuwa balaa bin benua. Mhm. Mhm. Mhm.
Wengine wanaoswa kwa wale ambao wako na pesa, wanaweza kuoa, waweze kuwa na wafanyakazi wengi katika nyumba yake.
Aha. Mhm.
So wanaondolewa katika shule. So hapo ndio wanaathirika kina wasichana na kina mama.
Aha. Okay.
Naam.
Ni swala na ambalo tunapiga kulizungumza hapa msikilizaji wangu kuhusiana na swala nzima la namna wanawake wameweza kuathirika tu katika kuhusiana na swala nzima la ukame. Je, hali iko vipi pale katika mashinani? Hali ikoje pale? Wanawake wameathirika kivipi? Wewe kwenye ground mambo yakoje? Ni mazungumzo na ambayo tunapiga gumzo hapa moja kwa moja pamoja naye msimamizi wa mamlaka ya kukabiliana na majanga NDMA, Parkolwa Mustafa yupo studioni tukipiga gumzo kuhusiana na hilo, na ni mazungumzo na ambaye ameletwa kwako na kufadhiliwa na shirika la Women in News One Afra. Moja kwa moja, ila mazungumzo au matamshi au maneno ambayo yanatajwa hapa hayasimamii muonekano au msimamo wa shirika hili la Women in News au One Ifra moja kwa moja. Na tayari bwana Mustafa ameshagusia kuhusiana na namna ambavyo wanawake wanaathirika katika jimbo hili. Tutakuwa tunazidi kuliangalia kwa undani, haswa iko vipi kama shirika pia wao wanaangalia vipi, si kitambo. Ila unaweza ukasema rasi kwa kutumia nambari yetu ya SMS pale, unaweza kuuliza swali ndio 07 0717516031 au 0717516010 pale tutakuwa tunawasiliana. Unaweza ukasema nasi pale ili hali iweze kuwa bomba tu. Pia Facebook tuko live pale, unaweza ukazungumza nasi, unapata kipindi ukiwa upande gani, na je, una swala lolote kuhusiana basi kuweza kuchangia kipindi moja kwa moja. Kwa wale ambao wanasema wanatupata ni Joshua Maru kutoka Ujerumani, unasema good morning Wazito, this is a good topic na wapata vizuri. Asante sana Joshua Maru. Na Kilgaza Dekata kutoka Nakuru unasema iko swafi tu pale kwenye Facebook Live unatupata vizuri tu, tuko pamoja. Asante sana Kilgaza Dekata. Alafu kisha Constance Mutende anasema good morning Waihenya. Good morning to you too. Uko locked kutoka Nairobi, unatupata vizuri. Asante sana. Kuhusiana na swala nzima hili ambalo tunazungumza, unaweza pia ukatoa kauli yako pale na ikaweza kukubalika. Pia kwenye jumbe fupi pia unaweza ukazungumza pamoja nasi moja kwa moja. Tuweze kusemezana, tutakuwa tunaipokea simu yako, tutakuwa tunapata kusema nawe kwa njia iliyo sambamba, na tumpe huyu nafasi Bwana Mustafa moja kwa moja, simu moja moja, tukisonga tu. Mzee Lekupes,
Wadadi,
ukoje mzee wangu?
habari ya kuamkia Jangwani?
Sisi tushaamka vizuri, labda wewe Karare.
Uko salama, tunashukuru.
Ehe.
Salimia mgeni kwanza.
Mgeni.
Nasalimika, asante.
Sasa uendeleshe mgeni mbele tukusikize. Sasa umehoji, amekuambia wanawake anaathirika na hii na hii, lakini endelesha mbele, alafu sisi tupate swali.
Okay, hapo ndipo tunaelekea.
Sawa, endelea mbele.
Okay, asante sana.
Asante.
Asholeng.
Asha.
Alright. Mzee Lekupes hapo anasema wameathirika.
Mhm. Mm.
Hapo mbele ndipo tunakuja mzee wangu, usitie shaka. Bwana Mustafa atakuwa na make sure kwamba anapaweka vilivyo na kwa njia iliyo shwari. 0717 516010 au 0717 516031. Moja kwa moja unaweza ukasema nasi mahala pale, na kisha kwenye Facebook Live at Jangwani 106 pale kwenye Twitter ama Radio Jangwani 106.3 FM kwenye YouTube. Bwana Mustafa, turejelee kwako.
Mhm.
Wanawake ndio wameathirika sana, na tayari nasema wengine wao wanaathirika wasichana mpaka kuacha shule.
Naam. Mhm.
Hivyo tuanzie pale ambapo mzee Lekupes anataja, halafu
Ningetaka kuongeza kabla tujaendelea mbele, kuna mambo mengine ambayo yanaathiri wakina mama wanapoenda kutafuta maji. Unakuta saa ingine wanatembea
Kilomita nyingi sana.
kilomita nyingi, na kuna wengine wanaweza kuwa wanakuwa raped, wanaweza fanyiwa madhara yani kingono wakiwa njiani, na sana sana unakuta wanaweza tembea wawili, na kwa sababu kila mtu anajishughulikia kivyake, unakuta kila mama anaenda peke yake. Wakati mwingine hata wanaweza kuathiriwa na wanyama wa porini wakiwa katika njia hali ya harakati ya kutafuta hiyo maji.
Aha.
Na wakati mwingine unakuta kwa sababu tunaweza kuwa na conflict kati yetu, unakuta wakina mama wanauawa katika hii shughuli ya harakati ya kutafuta maji, kutafuta kuni, hata katika kulisha mifugo. Njia ingine wakina mama wanapoathirika ni kwamba kwa sababu wanakosa kula chakula vizuri, na wengine wako na mimba, wakati ule wanaenda kujifungua wanakuwa na matatizo ya kujifungua, kwa sababu mtoto hawana nguvu ya kusukuma mtoto kwa sababu hawajakula vizuri. Mara unakuta saa ingine damu hawana damu kwa sababu wamepungua katika lishe na hawana damu, inabidi tena waende waongezewe damu.
Aha.
Mara nyingine wanaambiwa katika hospitali waje mapema kama miezi 2, waje katika hospitali ndio wapatiwe lishe mzuri, ndio wapate nguvu ya kuzaa vizuri.
Aha. Aha.
So kuna hiyo tatizo ambayo wanapitia, na wengine kwa sababu hawawezi kufahamu, wanakuta saa ingine hawawezi kwenda hospitali, wanaishi mbali, wakati wanajifungua wanapoteza mtoto, ama hata wanaweza poteza mtoto pamoja na mama, kwa sababu mama anashindwa kusukuma mtoto kwa sababu hajashiba, hana nguvu.
Aha. Wakati wa kujifungua. Aha. Aha.
So kuna matatizo mengi tu ambayo yanaathiri kina mama.
Aha.
Kuna ile magonjwa ambayo wanapata kwa sababu ya kukosa usafi, maji hamna, hawawezi kuoga vizuri. So kwa sababu ya ile kanal ya nyumba ya mtoto ama njia ya mtoto, inaweza hapo kuna kuanga na A lot of chemical processes zinaendelea.
Ya mtoto. Aha.
So inaweza athirika, ni mahali ambapo ni bakteria na nini, virusi aina mingi ya magonjwa yanaweza kuwa mahali hapo. So unakuta wanaweza wasichana na wanawake wanaweza kuwa tasa kupitia tatizo hizo. So inahitaji maji, usafi na mambo kama hiyo, na ni vizuri waende kwa clinic wakati wote anapopata mtoto mapema waende clinic, wasitumie sana hii wakunga wa nyumbani. Wajaribu waende katika hospitali, mradi tu anapokosa mwezi wa kwanza au kuona mwezi, aende kutafuta ushauri wa daktari ndio aweze kufuatiliwa na angaliwe mapema ndio huyu mtoto aweze kutoka vizuri.
Okay.
Naam.
Umegusia kuhusiana na wanawake, wasichana nao na ambao hata wengine wapo shuleni pamoja na watoto wao, athari za ukame kwao ni zipi?
Yes. Hata wao pia kwa sababu ya ukosefu wa maji, wasichana wengi wanatolewa kwa shule waweze kuja wasaidie wazazi, au wengine hata wanaoswa kwa mapema ili mzazi aweze kupata pesa na apate mifugo kubadilisha, kwa sababu saa ingine tunalipa na mifugo, wengine wanalipa na ng'ombe, vitu kama hivyo. So wanatolewa katika shule huku, wakati wanapata mwezi wanachelewa kwenda shuleni kwa sababu hawana maji ya kuweza kujitengeneza ili wakuwe wasafi. Na sana sana katika pastoral community hawashughuliki sana na ile pads, inaitwa nini kwa Kiswahili?
Zile sodo.
Sodo za wasichana hawashughuliki. Hata mzee, sijui kama wazee wa huko Warendile, Wasamburu, Wagabra, Borana na wengine wengi Turkana, mnaweza jua wasichana wetu wanahitaji sodo na inabidi mzazi umweze kumnunulia. Najua ni aibu kuuliza mtoto kama ameshaona mwezi. Hata mama yake anaweza kumuelezea, lakini mzee hawezi kushughulika kumnunulia, ni vigumu.
Mzee inakuwa ni vigumu.
So wanaweza kukosa kwenda shule kwa sababu ya hali hiyo, na wasipopata sodo wakati inatoka ile mwezi, wanaweza kuwa kwa sababu ya joto nini, inaanza kubadilisha ile hali ya usafi na hewa, alafu unasikia haikai vizuri kwa class. So wanaweza toroka shule kwa sababu hiyo, hawezi kwenda katika shuleni.
Okay.
So wanaathirika hivyo wasichana wa shule.
Okay.
Naam.
Ni Bwana Parkolwa Mustapha na ambaye anaiweka wazi jinsi na ambavyo wanawake na wasichana wameathirika kutokana na janga hili au kutokana na swala la ukame moja kwa moja. Na tunazidi kupiga gumzo lile moja kwa moja, anaiweka wazi namna wanawake wanavyoathirika, namna mpaka watoto wa kike wengine mpaka wanalazimika kuacha shule ili tu kuweza kusaidia majukumu, wengine hata masuala ya kiusafi usafi tu kidogo yanakuwa na aibu yake. Ni mazungumzo na ambaye analetwa kwako na shirika la Women in News One Afra. Moja kwa moja mazungumzo na ambaye yamedhaminiwa na kuletwa kwako na shirika la Women in News One Afra. Ila kumbuka yote yanayozungumzwa hapa sio msimamo wa shirika hili la Women in News One Afra. Dakika 36 unaweza ukazidi kusema nasi, una swali lolote kuhusiana na basi swala hili ambalo tunalizungumzia hapa, pale kwenye SMS, pale kwenye Facebook, pale kwenye simu unaweza ukasema nasi. Tunazo dakika za kuhesabu kuweza kusema naye Bwana Mustapha ili kuweza kuangalia swala nzima hili la namna ambavyo wanawake wameathirika na swala hili la ukame katika kaunti yetu moja kwa moja. Na sasa tuelekee pale ambapo palikuwa pameagizwa. Bwana Mustapha, wameathirika namna hiyo. Hivyo nyinyi kama shirika la NDMA, hawa wanawake na wasichana na ambao wanasema mwanamke ndiye uti wa mgongo wa jamii, hivyo nyinyi mnaangalia vipi haswa jamii kwa kumwangalia mwanamke huyu na msichana?
Okay, asante sana. Nataka nijibu sio kwa only kina mama peke yao ama wasichana pamoja na kina mama, lakini kama nyumba, kwa sababu kuna mwanaume, watoto, kila kitu.
Kama
Sisi tunaangazia nyumba. Katika idara ya NDMA kunao hii mradi ambayo inaitwa Hunger Safety Net, ambao tunasaidia nyumba 20,453 kupokea pesa baada ya miezi miwili.
Aha.
Anapata pesa shilingi 5,400, na pesa hizo tunataraji watumie kununua mahitaji ya nyumba kama vyakula hivi, Wengine wanaweza tumia kwa matibabu, wengine kulipa school fees na mahitaji yao ya kawaida tu. Na sana sana tunaangazia ile nyumba maskini katika jamii. So tunafanya hivyo. Saa hii tumeanza malipo juzi tarehe 16, itaendelea siku 10 mpaka 26, na tunataka kurai wananchi ama wale beneficiaries wote waweze kujitokeza waende katika Equity Bank na agents wa Equity Bank wachukue pesa zao, wale ambao wako group 1 na hata wengine wako group 2, wale walipata scale up zamani. Kuna zaidi ya shilingi milioni 36 ambayo hazijatolewa na wananchi. So tunawarai muweze kutoka muende mchukue pesa zenu, kwa sababu tunataka kufunga phase 1, phase 2, tuendelee kufungua phase 3. Na saa hii tumemaliza mambo ya kufanya validation. Tulikuwa tumepeleka majina katika community, katika location na sub locations, na tayari tumemaliza shughuli hiyo. Sasa officers wangu wako ofisini wanaandika ripoti na tunaweka majina hayo kwa kompyuta tutume Nairobi. Kutoka wakati watakapomaliza hizi kaunti zingine nne ambayo ni Mandera, Wajir na Turkana pamoja na Marsabit. Sasa tutatengeneza upya majina. Na kuna uwezekano kama ulikuwa group 2 unaweza enda group 3. Inategemea kama watu wenu hiyo kijiji ambayo unaishi bado wanasema wewe bado uko maskini, hujiwezi, hujafaidika zaidi. Na tungetaka kuwaelezea kwamba hii ni mradi wa watu maskini, matajiri, wafanyakazi wa serikali, pensioners na nini, tafadhali msijaribu, tuliwajaribu kuwatoa.
Hao hawa.
Asante. Alafu jambo lingine ni kwamba hata serikali ya ugatuzi ya Marsabit kuna miradi ambayo wanaendeleza, wanapeana maji, water trucking inaendelea, wanapeana chakula na matibabu inaendelea katika mahospitali.
Tunakuja hapo Bwana Mustapha ili tuweze kuiangalia tukihusisha na athari zile kwamba wameathirika pale pa usafi, pale pa ukosefu wa chakula.
Naam. Yes.
Je, baada ya kuathirika kwao hususan basi kimaji, juu manake tuliangalia pale kuathirika, wanawake wameathirika sana ikilinganishwa na wanaume, licha ya kwamba jamii nzima imeathirika. Juu manake anapoathirika mwanamke kila mmoja ameshaathirika. Hivyo tutakuwa tunarejea kuiangalia, je, hali iko vipi na je wanasaidika kivipi basi katika kupata pia katika misaada hiyo ya maji, tenki na masuala mengine kama yale, ili kuweza kuwahusisha pia hata watoto hawa na ambao wengine wao wanakosa shule wanafikaje na masuala mengine kama hayo. Ila tutapunga unyunyu tu kiduchu tu msikilizaji wangu, kidogo tu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaangalia angalia masuala mengineyo. Ila kumbuka unaweza ukazidi kusema nasi kwa kutumia nambari yetu ya SMS ambayo ni 0717516010, ama pia 0717516031. Pale unaweza ukasema nasi kwa njia iliyobomba tu moja kwa moja kwa njia iliyo shwari papa hapa tu ndani ya Radio Jangwani. Tunashuka madukani kidogo sana, alafu kisha tukirejea nitakuwa nakujuza tu mengi zaidi kuhusiana na swala nzima hili ambalo tunazidi kulijadili mimi na basi Bwana Mustapha ambaye ni msimamizi katika shirika ama halmashauri hii ya kukabiliana na majanga nchini NDMA. Yote hayo ni baada ya tukirejea tu papa hapa kwa njia iliyo shwari. Cha muhimu ni wewe kuweka swali lako. Kama unalo swali lako aise, unaweza ukaliweka tu moja kwa moja papa hapa ili tuweze kusemezana kwa njia iliyo shwari, na kama una jambo ambalo ungezungumza kuhusiana na swala nzima hili pia unaweza ukaliweka kwa njia iliyo sambamba. Ila kwa sasa tushuke madukani.
Je, wajua kuwa wanawake na wasichana ndio wanaoathirika zaidi kutokana na athari za korona? Wengi wameathirika kimawazo na kimapato kwa upana. Imebainika pia hatua katika vita dhidi ya haki na usawa wa kijinsia kwa wanawake na wasichana zimerudi nyuma wakati huu wa korona, huku visa vya dhuluma za kijinsia vikitajwa kuongezeka. Basi Radio Jangwani kwa ushirikiano na shirika la Women in News One IFRA iko mstari wa mbele kukuelimisha na kukufahamisha kuhusu chanjo na dhuluma wanazopitia wasichana na wanawake wakati huu wa korona. Kwa maelezo zaidi sikiliza vipindi vyetu ndani ya Radio Jangwani. Ujumbe huu umeletwa kwako na shirika la kimataifa la Women in News One IFRA.
Tume ya Utumishi wa Umma inakaribisha wanafunzi waliohitimu katika vyuo vikuu kutuma maombi ya nafasi za mafunzo kwa wizara mbalimbali za serikali, idara pamoja na taasisi za serikali. Maelezo zaidi kuhusu nafasi hizi yanapatikana katika wavuti wa www.publicservice.go.ke. Waliohitimu na wangetaka nafasi hizo wametakiwa kutuma maombi yao kwenye mtandao kupitia wavuti wa tume hiyo, ndiyo www.publicservice.go.ke, au kwenye wavuti wa www.psckjobs.go.ke. Maombi yote yanapaswa kupokelewa kabla ya Ijumaa tarehe 20 mwezi Agosti mwaka huu saa 10 za jioni saa za Afrika ya Mashariki.
Kituo kikuu cha mpakani Moyale, yani One Stop Border Point, sasa kinatoa huduma kikamilifu baada ya kuzinduliwa mwezi Disemba mwaka jana na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Hii inamaanisha kwamba usafirishaji wa watu na bidhaa kati ya mataifa hayo mawili umerahisishwa na haraka. Bidhaa, watu na magari yanayovuka mpaka kati ya mataifa hayo mawili sasa yanasimamishwa mara moja tu, kinyume na mara mbili miaka ya awali. Huduma zote za kiserikali zitatolewa katika eneo hilo na wahudumu wa serikali ili kuimarisha huduma. Hali hiyo inafanya mikakati ya kibiashara kuwa rahisi na haraka kati ya Kenya na Ethiopia. One Stop Border Point itaimarisha uhusiano katika mataifa hayo mawili na kutoa mazingira mwafaka ya kufanyia biashara na maendeleo kati ya jamii za mpakani. Boda hiyo ya kisasa pia itaimarisha uhusiano mzuri wa kisiasa na kibiashara katika Kenya na Ethiopia. Boda hiyo ya Moyale imefadhiliwa na washirika ikiwemo Ofisi Jumuishi ya Usimamizi wa Mpaka, Tume ya Forodha ya Ethiopia, Mamlaka ya Kukusanya Ushuru nchini KRA na idara za uhamiaji za mataifa hayo mawili. Bila kusahau shirika la UKAID kupitia Trademark East Africa na Benki ya Africa Development Bank.
Alright, I see. Madukani ndipo hapo, na bado hatujakamilisha la mwisho hapa kabla ya tuweze kurejelea mazungumzo yetu na Bwana Mustafa hapa studioni, ni kwamba una fursa ya kuweza kupita na airtime ya 100 bob. Muda sasa wa mie kuweza kukutunuku na airtime ya 100 bob kwa hisani ya Skiza Tuna. Simple tena sana msikilizaji wangu studioni, I say nina Skiza Tuna kadhaa hapa na anahitaji tu ufanye kusubscribe hii moja tu peke yake, moja tu peke yake. Unabonyeza tu star 811 star 326 hash. Unafanya vipi? Enda pale kwenye simu yako. Enda pale kwenye simu yako. Unabonyeza tu star 811 star. Napokueleza vile pia nami upande huu wa kwangu unafanya ndivyo. Unabonyeza tu star 811 star. Alafu unaongeza nini? 326 hash. 326 hash. Ipige nambari hiyo. Ipige nambari hiyo. Ukishaipiga nambari hiyo itakupa ujumbe. Kuna ujumbe ambao utaupata hapa ambao unasema you have successfully downloaded Skiza Tune my friend. Huo ujumbe ndio mimi nauhitaji. Ukinitumia ujumbe huo hapa tu kwenye my SMS number, mimi nitakuwa nakutunuku airtime ya 100 bob kabla ya kuweza kutoka. Star 811 star. Ushafanya vile? Star 811 star 326 hash. Ni star 811 star 326 hash. Moja kwa moja ipige nambari hiyo. Ukishaipiga kuna ujumbe ambao utaupata pale na ambao utakuwa unasema you have successfully downloaded Skiza Tune my friend. Ujumbe huu ndio unauhitaji, unitumie tu papa hapa ndani ya SMS namba yangu, alafu kisha kabla ya kumalizia pale mida ya saa 3 dakika 40 nitakuwa nampigia simu mshikaji mmoja ili kisha kuweza kumtunuku tu airtime ya 100 bob. Sikiza tune hii hapa.
Hello friend, thank you for calling. I'm your friend and coach. Do you know every time you call me, you bring a smile on my face? You hold great value in my life and nobody can ever take your place. You understand my past, believe in my future, and accept the way I am. When I'm down, you lift me up. I cherish you and I cherish our friendship, friend.
Exactly. Sikiza tune murwa sana hapo moja kwa moja. Jinyakulie sikiza tune hii star 811 star 326 hash. Simple as that.
Tuweze kurejelea mazungumzo yetu moja kwa moja, ambapo studioni nipo naye msimamizi wa mamlaka ya kukabiliana na majanga katika kaunti ya Marsabit, mamlaka ile ya NDMA, Bwana Parkolwa Mustafa. Parkolwa Mustafa yuko hapa ambapo tunapiga gumzo kuhusiana na athari za ukame kwa wanawake na wasichana. Athari za ukame kwa wanawake na wasichana. Je, hali ikoje? Mambo yako vipi? Na tumeweza kuzungumza mengi ya kina nani wanaathirika zaidi. Kabainika hapa kwamba wanawake ndio wanaathirika zaidi pamoja na wasichana. Namna ambavyo wanavyoathirika imebainika zaidi, na namna ambavyo shirika ama mamlaka hii ya NDMA inavyofanya ili kuweza kuhakikisha kwamba angalabu inaweza kuboresha hali katika kila nyumba na ambazo zimeathirika. Sasa Bwana Mustafa, karibu sana. Tunarejelea pale pa swala nzima la basi kuathirika huku, na tayari wanaathirika kina mama, wanaathirika wasichana, na shirika la ama mamlaka ya NDMA inatoa pesa. Pana msaada mwingine ambao wasichana hawana, wanawake kidogo, au hata jamii zinapata ili kuweza kuwanasua katika hapa, tukianza na wanawake.
Naam, kabla sijafika kujibu hapo, ni kwamba watoto pia wanaathirika, ikiwemo watoto wasichana, na kwa sababu wakati wa ukame mama hana chakula na tena hana maziwa, na mtoto mdogo anategemea maziwa, so unakuta utapiamlo inakuwa inakithiri sana katika watoto wote, aidha wasichana na wanaume, lakini kwa ajili ya programu hii tunaangazia wasichana.
Aha. Aha. Ehe. Aha. Anategemea na maziwa. Aha.
So watoto hawa wanakosa kukua. Unakuta mtoto ni miaka mingi lakini bado ni mdogo, na unakuta afya yake inadhoofika, na mara hata akili yake kukua inakuwa inaathirika.
Inakuwa pole pole sana.
Na hata kufanya masomo inakuwa shida kwake, hawezi kusoma vizuri na atakuwa sio mtu ya kushika maneno, na atatisika namna hiyo.
Aha.
Naam.
Okay.
Kwenda kwa mambo yani ile usaidizi ambayo tunapeana baada ya kupeana pesa. Nilisema county pia inasaidia na kupatiana maji, hata wameenda kutengeneza boreholes nyingi tu katika kaunti hii, na hata saa hii wanatengeneza hizi
Aha. Aha.
Nairobi.
water bowsers ili waweze kusambaza maji katika sehemu ambayo inahitaji maji, hiyo sehemu ambazo nilisema zimeathirika na ukame zaidi.
Aha. Aha.
Pamoja na mashule pia zinahitaji maji, kwa sababu kuna mradi wa chakula wa serikali ambayo inaitwa Enhanced School Meals Program ambayo yako katika mashule yetu yote katika gatuzi hili la Marsabit, na wanakuwa na tatizo ya kupika chakula hicho kwa sababu hakuna maji. So tunahitaji hata mashule haya yaweze kupata maji ndio chakula iweze kupikwa, watoto wafaidi katika shuleni.
Aha. Aha.
Hivyo vile vile katika hospitali na health centers kuna procedure ambayo haiwezi kufanyika bila maji, kama kusalisha mama wakati anaenda kujifungua na hakuna maji inakuwa ni shida.
Ehe.
Ama kufanya small operations kwa ile theater kama kushona mtu nini, mambo kama haya inahitaji maji. So mashule, I mean my health centers inahitaji kupelekwa maji pamoja na community water tanks. So hiyo ndio tunaangazia, na kupitia baada ya juzi kufanya assessment ya hali ya ukame, tuligundua kwamba sasa tunahitaji kufanya response, na tumetengeneza response plan sisi kama NDMA, na tunataraji shilingi milioni 7 itakuja kwa ofisi yetu pengine wiki ijayo, tuweze kusaidia mambo ya maji na kupeleka maji katika sehemu hizi ambazo pamoja na county government.
Aha.
County government itatupatia water boosters na sisi tutalipa, tutaweka mafuta maji iweze kuwekwa na tulipe dereva na taniboi ya kupeleka maji haya. Vile vile kunayo washikadau wengine wengi katika gatuzi hili la Marsabit. Kuna Concern Worldwide, World Vision, Catholic Relief Services, kuna Wealth Hunger Life, kuna naitwa nini, Red Cross, kuna NGOs wengi tu tuseme SIFA, SND, wanafanya miradi mbalimbali, wanapeana pesa kwa jamii, kwa nyumba, wanapeana chakula, Na wanapeana madawa kama UNICEF inapeana sana chakula ya watoto wale ambao wako na utapiamlo, na wanasaidiana wakishirikiana na Wizara ya Afya katika gatuzi hii la Marsabit.
Aha.
So kuna miradi mbalimbali ambayo serikali imeweka kujaribu kusaidia watu wake wasije wakaangamia katika janga hili.
Aha.
Ningeomba tu kwa nafasi hii wananchi waweze kuuza mifugo yao wakati bado ziko na afya, ili waweze kupata pesa, kwa sababu kulingana na vile utabiri wa hewa wanasema hata mwaka ile mvua tunatarajia mwezi wa 10, 11, 12 haitafanya vizuri.
Aha.
So heri uuze badala ungoje ng'ombe yote waangamie na ukae tu ukiuza ngozi.
Upate ile hasara. Okay.
Naam.
Ni msimamizi wa mamlaka hii ya kukabiliana au ya kupambana na majanga tawi la Marsabit NDMA, Bwana Mustapha, na ambaye tunapiga gumzo naye kuhusiana na swala nzima hili la namna ambavyo wanaathirika ama athari za ukame tu kwa wanawake. Wanawake wameathirika kivipi? Wanawake wameathirika kinamna gani? Na je, wanafanyaje ili kuweza kuhakikisha kwamba angalabu hali inakuwa shwari? Bwana Mustapha, muda wetu nao unakataa karakata hapa. Tayari tuna dakika kama 6 hivi zimeweza kusalia, na hivyo masuala mengi hapa naona tumeyagusia, ila kuna hili na ambalo linakuja la kumalizia kwamba swala nzima anasema bro ni Abdi kutoka Loglogo, Group 3 itakuwa tayari lini juu watu wameathirika na njaa zaidi? Huyu ni mtoto wa kiume lakini anasema watu wanaathirika, anauliza hiyo group 3 pia nayo inakaa ni kama imetengwa. Utaligusia tu kidocho kwa ajili hilo ni la siku nyingine, lakini ligusie kidocho tu.
Okay. Group 3 tumeshamaliza kufanya validation huko katika mashinani. Sasa tumeleta majina haya, ndio officers wangu wanaweka katika kompyuta ipelekwe Nairobi, ndio sasa tuanze group 3. So hii payment ambayo mnapata saa hii ndio ya mwisho katika phase 2 ama group 2. Lakini hatutaki kulete tashwishi katika group 1 and group 2. Unajua katika hii HSNP2 kuna group 1 na group 2. So tunataka phase 2 inaisha, phase 3 inaanza. So usiseme group 3, ni phase 3.
Ni phase 3.
Awamu ya tatu.
Okay.
Naam.
Barabara kabisa. Tuweze kumalizia. Pengine maneno ya mwisho mwisho kuhusiana na swala nzima hili, athari za ukame kwa wanawake.
Ningetaka tu kusema ni kweli wanawake wanaathirika, na ningeomba wanaume waweze kuwasaidia wapunguze kazi ambayo kina mama wanafanya. Muweze ku divide household costs. Sasa chote maji, waweze kutafuta hata kuni, waweze hata kufanya, kwa sababu uchungaji wa mifugo inachukua muda mrefu tena.
Wanaume wakubali kwenda kuchota maji.
Hata wao contribute, na wanaanga watoto wengi sana wakichunga mifugo. Hawa kwangu nikiangalia hawa wamepotea, that's a generation that is lost. Kwa sababu hawezi kusoma, hawezi kufanya kazi nyingine, ni uchungaji tu. So naomba wanaume waweze kuhusika, wapunguze masaa ya kina mama, kwa sababu sasa imeongezeka masaa, ni badala ya 16 hivi 18, saa hizi wameenda mpaka masaa 20 wanafanya kazi. Mwanamke anashughulika asubuhi mpaka anakuja kulala saa ingine saa 4 usiku.
Aha. Okay.
Naam.
Barabara kabisa. Ni mazungumzo waziwazi ambayo tumeweza kuwa nayo moja kwa moja pamoja naye Bwana Mustapha.
Na
Naam.
ningependa pia niwaombe wazazi wasaidie wasichana wapate kwenda shule, wa support, kwa sababu wakati wako na hiyo hali ya hedhi wanahitaji sodo.
Aha. Ehe.
Muweze kuwasaidia wapate sodo ndio waweze kwenda shuleni.
Aha.
Support msichana aende shule.
Swala la mwanaume kwamba hawezi akalizungumza na mwanamke na msichana wake.
Asante sana. Hata wasee mkue off. Najua kuna nini ya mini Cultural.
Ehe.
Kuna culture ambayo mnaogopa kuzungumza na wasichana. Na unajua msichana anatakanga uhusiano sana na baba ndio aweze kufahamu jinsi atahandle mwanaume bwana yake baadaye. So anatakanga uwe na uhusiano na mama na kijana wake, wanapendanga kuwa na uhusiano sana sana, ili huyu kijana ajaribu kujifunza hali ya kuhandle this woman in the future.
Lakini mila kwingine inakataa. Namna
So mzee, kuwa close kwa daughter yako, umsaidie. Asante.
Okay. Asante sana Bwana Mustapha kwa kuja.
Naam.
Tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Alright. Barabara kabisa. Basi imeweza kuwa ni mazungumzo moja kwa moja na Bwana Mustapha na ambaye ni msimamizi katika mamlaka ya kukabiliana na majanga NDMA tawi la Marsabit, Parkolwa Mustapha. Tulikuwa tunaangazia kuhusiana na swala nzima athari za ukame kwa wanawake, athari za ukame kwa wanawake. Ni mazungumzo na ambayo yamefadhiliwa na kuletwa kwako na shirika la Women in News One Afra. Yamefadhiliwa na kuletwa kwako na shirika la Women in News One Afra. Ila msimamo au mazungumzo au matamshi au yote ambayo yameweza kuzungumzwa katika kipindi hichi hayasimamii au kuonyesha msimamo wa shirika hili la Women in News. Nikushukuru kwa muda wako, tubanane baadaye. Bwana Mustapha atakuwa anaondoka, mie nitakuwa ninarejea ili tuweze kusemezana. Silvia Nangori yuko pembeni upande mwingine, Shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 3. Usicheze mbali.